Kila mmoja ameziwa, kila mmoja amesinywa, kila mmoja ana matatizo na ulipaji wa kodi wa majumba. Hebu tuulizane, wacha nyumba ya peponi, nyumba ya duniani, nani ambaye hataki nyumba duniani? Angalau apate kitu, awe na kachumba, hata kachumba chake cha udongo, ambapo hata kuwa na wasiwasi ya kwamba kuna wakati anaweza akafungiwa mlango na mwenye nyumba kwa sababu hajalipa.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baitun fil janna. Ukumbusho wetu wa leo ni kuhusiana na baitun fil janna. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana katika aya nyingi tuwe ni wenye kusimamisha swala, na ndiyo aya niliyoisoma ambayo iko katika Suratul Baqara aya ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na wale ambao kwamba wanaamini ghaibu na wakasimamisha swala na wakatoa wakatoa tulivyowapatia, hawa ndio watakaofaulu kama ilivyo katika sura hiyo hiyo aya ya 5. Sasa leo ukumbusho wetu ni nyumba peponi. Hebu tuulizane, wacha nyumba ya peponi, nyumba ya duniani, nani ambaye hataki nyumba duniani? Kila mmoja ameziwa, kila mmoja amesinywa, kila mmoja ana matatizo na ulipaji wa kodi wa majumba. Sasa kila mmoja anafanya juhudi angalau apate kitu, awe na kachumba, hata kachumba chake cha udongo, ambapo hata kuwa na wasiwasi ya kwamba kuna wakati anaweza akafungiwa mlango na mwenye nyumba kwa sababu hajalipa. Sasa ikiwa hapa kila mmoja ana juhudi, anakwenda mbio na anatamani na anaweka akiba ili apate kajumba chake, je, nyumba peponi ya bure jamani? Na hii nyumba ya peponi ya bure tutaipata vipi? Unajua hata peponi hakuna cha bure. Cha bure ni baada ya kuingia. Ukiingia ndio kila kitu ni cha bure. Lakini mpaka hapa duniani tuifanyie kazi hii nyumba ili tutakapokwenda kwa Allah tuwe tutakuwa ni wenye kupatiwa hiyo nyumba ambayo wakati huo itakuwa ni bure, lakini umeifanyia kazi na kwa rahma za Allah jalla jalalu. Sasa hiyo ni hadithi ya mama zetu wawili, hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha na Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan radhiyallahu anha. Na hadithi hii imenukuliwa na Imam Tirmidhi na An-Nasai na Ibn Majah na akaisahihisha Al-Albani. Na hadithi ya Ummu Habiba ni hadithi iliyo sahihi, na hadithi ya Aisha radhiyallahu anhuma ni hasan. Wanasema wote wawili ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man thabara ala 12 rak'an Rak'atan min as-sunna, yeyote ambaye atashikilia, yeyote ambaye ataendelea, yani atashikilia vilivyo pasi na kukosa, atakuwa ni mwenye kuendelea na kuswali rakaa 12 za sunna. Katika riwaya nyingine anasema mchana na usiku, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea yeye nyumba peponi. Subhana maliki nas, rakaa 12 za sunna zisizokuwa za faradhi, kumaanisha zile za faradhi tung'ang'ane nazo tusiziache kwa wakati wake, lakini hizi za sunna nazo vile vile tuzishikilie ili tuwe ni wenye kujenge. Yani haitarajiwi ya kwamba mtu atashikilia mno kuswali sunna aache za faradhi. Ni kwamba mtu ashashikilia kuswali za faradhi wala haachi. Kwa hivyo awe ni mwenye kuswali na hizi rakaa 12 za sunna mchana na usiku. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuelezea arba'i rakaatin qabla dhuhur, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, wa rakaataini baadaha, rakaa 2 baada yake, wa rakaataini baada al-maghrib, rakaa 2 baada ya magharibi, wa rakataini baada al-isha, rakaa 2 baada ya isha, wa rakataini qabla al-fajri, na rakaa 2 kabla ya alfajiri. Kwa hivyo tukihesabu tena, rakaa 4 kabla dhuhur, rakaa 2 baada ya dhuhur, rakaa 2 baada ya maghrib, rakaa 2 baada ya isha, rakaa 2 kabla ya alfajiri. Ikiwa tutaweza kuzishikilia hizo sunna za rakaa 12 mchana na usiku, basi biidhnillahi taala yule mwenye kutekeleza hilo atakuwa ni mwenye kujengewa na Allah jalla jalalu nyumba yake peponi. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ambayo ikienda hairudi. Kula muda unaopita unaposema kesho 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 ambao haifiki, kesho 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 ambao haifiki, itakuja wakati sasa mimi au wewe tutaondoka duniani kabisa, na hiyo nafasi itakuwa imeenda tena for good, haitarudi tena. Kwa hivyo tuichukue hii nafasi tukiwa tuko hai, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutujengea nyumba peponi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie nyumba peponi, au nyumba zaidi ya nyumba, majumba peponi, ili tuweze kuishi sisi na walio wetu. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwangu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.